Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo pande zote za dunia. Hii ni Global TV Sports ya Global TV. Mimi ni Kasmiri Mseleche, jezi nambari 7, kiungo machachari kwelikweli katika kukuletea habari za kimichezo. Kubwa zaidi tunaangazia fainali ambayo inatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale mjini Dodoma baada ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Jamali Malinzi kutangaza kupitia akaunti yake ya Twitter kwamba mchezo huo utapigwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kwa taarifa kamili mwandishi wetu lakini pia mwanaspoti lady wetu mkongwe kabisa, husi mwingine ni Esther Msofe, ana taarifa kamili kutokea kule makao makuu ya TFF. Tuambie Esther Msofe, nini kilitokea kule jana?
Naam, Kasmir, asante. Kwa upande wa shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia rais wake Jamal Malinzi limesema kuwa uwanja utakaotumika kwenye fainali ya kombe la FA kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Mbao FC ni Jamhuri mjini Dodoma. Mara kwanza kulitakiwa kupigwe draw ya kuchagua uwanja, lakini jambo hilo halikufanikiwa na Jamal Malinzi akaamua kama hivyo kuchagua uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma kuwa ndio uwanja utakaopigwa fainali ya kombe la FA. Uongozi wa Simba umesema kuwa una rekodi nzuri katika uwanja huo na rekodi hizo zinaonyesha kuwa Simba wamefanikiwa kucheza michezo mingi, lakini wakipewa tahadhari kuwa uwanja huo ni sehemu ya matukio ya ajabu. Kwa matokeo ya hivi karibuni, Simba imeonekana ikipata ushindi kwenye uwanja huo kwa michezo miwili ya kirafiki kwa msimu huu kupigwa na yote ikishinda. Mchezo wa kwanza ulikuwa wa Simba na Polisi Dodoma, ambapo wekundu hao walipeleka kikosi kamili na kufanikiwa kushinda mabao 2-0, na mchezo wa pili ambao walicheza na timu hiyo hiyo walishinda bao 2-1. Hata hivyo, rekodi inaonyesha kuwa Simba wana rekodi nzuri kwenye uwanja huo, kwani kwenye michezo 7 waliocheza hapo na CDA ikiwemo ya kirafiki na ile ya ligi ilifanikiwa kushinda michezo 6 na mmoja kufungwa. Na namna hiyo ndio nahitimisha katika Global TV Sports. Ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Kwako Kasmir Mseleche.
Naam, nikukumbushe tu kwamba kulikuwa na hatihati huku viongozi na wadau wakubwa kabisa wa soka nchini wakiuliza fainali itachezwa uwanja upi, wakihoji hivyo, lakini hatimaye Malinzi, Jamali Malinzi amevunja ukimya na kuamua kupeleka mchezo huo kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma baada ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kufanyiwa ukarabati katika maandalizi ya kujiandaa na mechi ya kirafiki ambayo klabu ya Everton inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza wakija kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu moja ambayo itachaguliwa kati ya Simba na Yanga katika mchezo huo. Mimi kufikia hapo pamoja na Esther Msofe hatuna la ziada katika habari za kisports kwa leo. Mimi ni Kasmiri Mseleche, nilikuwa na Esther Msofe. Kumbuka tu kwamba habari za kispoti zinadhaminiwa na gazeti lako pendwa kabisa la Champions likiongozwa na mhariri mtendaji wa gazeti hilo Saleh Ali Amajembe. Tulikuwa na producer wetu pia J Skills, ndio anakuwezesha wewe kuzipata habari hizi popote ulipo kupitia YouTube channel ya Global TV. Usikose kulike, kushare na kucomment kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.